Bwana mwana One Touch pamoja na mwana Sport Plus leo tu tumekutana tena kujadili mambo ya kimichezo na vijembe mbalimbali wakirushiana wanahabari, ikiwemo masuala mazima yanayoendelea kule visiwani Zanzibar. Kama nilivyoweza kukujuza jana, kuna wachezaji kadhaa walibidi watambulishwe, lakini baada ya sitofahamu ya mbili tatu wakashindwa kutambulishwa hao wachezaji. Kwa hiyo sasa baada ya mchezo wa jana kumalizika, tuliona mahojiano ambayo yaliyofanyika na Ahmed Ally pamoja na vyombo vya habari, ikiwemo kuna sauti nitakuwekea ambayo aliweza kuisema yeye mwenyewe Ahmed, na akiwataka akiwaambia kabisa kwamba hamna kiungo yoyote ambaye alosajiliwa Zanzibar anaweza kumzidi mchezaji wa Simba au kiungo wa Simba. Hiyo ni habari ambayo aliotoa Ahmed Ally, lakini Haji Manara hakurudi nyuma, akaona kama Ally Kamwe anasuasua kumjibu huyu kijana. Kwa hiyo yeye mwenyewe akaamua kumfuata direct na kumwandikia ujumbe kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukiingia pale nadhani utaweza kupata maneno yote ambayo aliweza kuandika bwana huyu Haji Manara, akimwambia hivi na nukuu maneno yake: hapa kuna tatizo kubwa saa, kuna tatizo kubwa la communication skills, kuna tatizo la maarifa ya kujua nini huongee public na nini usiongee. Imagine hao kina Ngoma, Muzamilu watajisikiaje siku msemaji wao akaropokea maneno kama hayo. Umeona, siku msemaji wao akaropoka maneno kama hayo. Umeona hiyo alosema Haji Manara. Akaendelea kwa ukurasa wa pili akisema huyo kiungo Mzanzibari kasha prove nini hadi aseme wanamzidi kumzidi hao wakina Kashata ambao wanasema wanapiga mpira bamia, wanampiga mpira fulani hivi. Atapataje amani Kashata kama kashaambiwa amezawadia viungo wote wa Makolo? Umeona, atapataje zawadi kama amezawadia wote viungo wa Makolo akiwaita Kashata? Bwana, huyo ni maneno ya Haji Manara. Hapo hapo analopoka tena eti kocha kamuonaje huyo mchezaji wa JKU? Eti kocha kamuonaje huyo mchezaji wa JKU, wakati wenyewe wanamaanisha kwamba mchezaji walienda kumfuata ni wa JKU pale pale. Kwa hiyo Haji Manara akasema asirudi nyuma, akaendelea kwa kusema kwenye skills anazidiwa mbali sana na kina Ally Kamwe pamoja na Hashim Ibwe. Walau wenzao kwa uchache wao wanaofanya unaonekana katika brain zao, kuna kitu ambacho wanakifanya na ushitu wao, ni kitu ambacho wanachokifanya katika klabu yao tunachozungumzia ile ile. Lakini shida inaanza kutengeneza sauti wakati anaongea, anataka hawe kama Juma Ngodea au Habisali Stefan, amewatagi hapa. Matokeo yake uwezo wa kile alichotaka kumaanisha maybe angekuwa lile angeweza kuwa bora zaidi hivyo, lakini anawashauri kwamba sisi ni malegend, lazima mtusikilize na muweze kutufuata mifano yetu kwa kile kitu ambacho tunachokiongea. Hatuwezi kuongea kitu public kitu ambacho hakijakisema. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara akiweza kumjibu Ahmed Ally kuhusu mtanange ule wa jana akisema, na nitakuachia sauti kidogo hapo uweze kumsikia kitu ambacho alichokizungumza jana huyu Ahmed Ally baada ya mechi ya jana kushinda. Nadhani tukiangalia katika kwa mchezo wa jana kama Simba walizidiwa kiasi fulani, licha ya kushinda yale mabao wanaonekana kama walibahatisha tu fulani au bahati ilikuwa sio upande wa JKU, lakini kimpira hawakuonyesha mpira kama vile. Kuna comment mbalimbali ambazo zimeweza kusoma na mashabiki wa Simba wakisema kwamba tulitegemea mwaka unavyoanza basi tutaiona timu yetu bora, lakini kitu ambacho tulichokutana nacho JKU ndo alikuwa kama Simba, lakini Simba walikuwa kama JKU kwa kile kiwango ambacho walikuwa wanaonyesha. Licha akiwa na mapungufu ya kuweza kufinishing vizuri, lakini licha kama wangekuwa na finishing vizuri, na hakika mechi ya jana Simba wangekuwa hawezi kutoboa. Hizo ni comment za wadau mbalimbali ambazo wamezitoa baada ya mchezo wa jana kushinda Simba, lakini performance bado iko vile vile na inaonekana Shida ipo kwa wachezaji. Kuna wachezaji ambao wanaona kabisa huyu anafaa kubakia. Kama jana watu wanazungumzia kwamba sabu ya Miquissone haikutakiwa kufanyika kwa kipindi kile, ilibidi Miquissone alibidi yeye ndo atoke, lakini Moses Phiri alibidi asitoke mchezo wa jana kwa sababu alikuwa anaonyesha ana impact kubwa, lakini aliweza kumwacha Miquissone akamtoa Moses Phiri. Kitu kama kile mashabiki waliweza kuongea sana na wanasema kwamba huyo Ngoma mwenyewe hana spidi, angalau yule Mobu aliweza kuonyesha kitu fulani cha tofauti pale uwanjani, lakini sio kwa wachezaji hao ambao yeye alowataja au viungo wake wakina Mzamiru wakina nani ambao sasa hivi umri wao umeenda, hawatocheza kama zamani. Kwa hatua hii wanaona kwamba hata kama wakifanikiwa kuingia fainali wakiingia na Yanga basi tano zinaweza zikawaruhusu hao na zaidi. Hao ni mashabiki wa Simba ambao wanazungumza kwa kupitia komenti zao pale. Ukiingia katika ukurasa wa Instagram utaona wanafunguka mazito sana. Lakini hata hivyo kuna komenti moja akimjibu Haji Manara akimwambia kwamba wewe mwenyewe Haji Manara ulikuwa mlopokaji kama huyo Ahmed Ally. Afadhali kidogo huyo Ahmed Ally anajishikilia sehemu nyingine, anashindwa kuongea. Anaongelea, kuna muda mwingine analinda timu, lakini kuna muda mwingine anazungumza ukweli. Wewe hata kama iwe vipi unashindwa kuizungumzia kweli, unashindwa kubakia na ukweli, unakuwa kama sio mwana football. Bwana wameweza kumchana Haji Sunday Manara. Lakini mwingine akisema kwamba Haji Manara wewe hauna skills kubwa ya kumshinda huyo Ahmed Ally, amekuacha parefu sana, wewe huna mpira wa uchonganishi. Hizo ni komenti za wadau. Lakini ukiachana na hivyo, kuna watu wengi sana waliweza kuongea kuhusu kwamba Ahmed Ally na Ally Kamwe na Hashim Ibwe ni kama wamekuja kuibua mpira wa Tanzania, kuonekana mpira huu uheshimiwe zaidi kushinda kama ile zamani walivyokuwa wanafanya. Mpira wa zamani ulivyokuwa Haji Sunday Manara ulikuwa mpira wa propaganda, lakini pia kulikuwa kama chuki hivi mpaka mashabiki wengine wakiwa wamekaa hivi wakiangaliana wanaona kabisa wanatamani kupigana ndani ya viti. Kwa hiyo hiyo pia nao ilikuwa wanasema Haji Manara ameachwa mbali sana na wasemaji, licha yeye anawatetea wakina Ally Kamwe na Hashim Ibwe. Huenda pengine kwa sababu huku Azam kaajiriwa yeye kama balozi, lakini huku kama Yanga waajiri wake wa zamani walikuwa wamemwajiri kama msemaji wa zamani. Bwana, hayo ni maneno ya watu ambao walikuwa wameongea kipindi cha nyuma, lakini nimeweza kukusomea komenti chache ambazo wametuma wadau wetu katika ukurasa wetu wa Instagram, ukitembelea pale One Touch TV. Lakini ukiingia katika ukurasa wake wa Haji Sunday Manara utaweza kuona kitu ambacho alichozungumza na kumjibu msemaji huyu wa Simba, nikimzungumzia Ahmed Ally kuhusu viungo wake na kiungo ambalo alotambulishwa Yanga, akimzungumzia Okra. Okra alotambulishwa kule visiwani Zanzibar, anasema sio kiungo bora kama viungo waliokuwepo Simba, wanaita viungo kashata kweli kweli. Bwana, hii ni One Touch TV pamoja na Sports Plus. Usisahau kucomment lakini kusubscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu kwa wakati na kwa muda sahihi. Bwana, comment yako ni muhimu sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba moja kuikamata hii chaneli. Kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tunanasa ndani ya kimichezo, ikiwemo habari za usajili. Nitakuwepo na mchambuzi baadaye ataweza kutusimulia habari mbalimbali za kimichezo na za usajili na wachezaji wapya ambao wanatarajiwa kukupa. Kwa hiyo nitakupa listi nzima hapo baadaye ya wachezaji wakina nani na nani wanaenda timu fulani. Bwana, baki on the top on the channel. Bwana, usisahau kusubscribe lakini kucomment sana sana na kuhusia, kwa sababu comment yako inaashiria kitu gani ambacho tunakupa kinalifaa na kitu gani ambacho umekipokea ndani ya channel zako hizi. Bwana, asanteni sana kwa kunisikiliza.